Ndugu aeleza mwanzo mwisho mume anaodaiwa kumuua mke na yeye pia kujiua. Mkasa huu umetokea jijini Dar es Salaam Manzese, baada ya mwanamume mmoja anaosadikika kuwa alikuwa ni mlinzi wa Shell kampuni ya Oilcom, baada ya kutekeleza mauaji ya kumchoma na kisu mkewe na yeye baadaye pia kwenda kujirusha katika treni na kusababisha mauti wake. Tumekuandalia ama tumekusogezea hii taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Max Muna kutoka Baharia TV.
Mimi ni dada wa marehemu Omari
Omari nani? Omari nani?
Omari Herman almaarufu anajulikana kama Komi Mjeshi, ambaye jana asubuhi alifanya tukio la kumuua mkewe kwa kumchoma na kisu, na sisi taarifa tulizipata kwenye majira ya saa 2:30 kwenda saa 3. Kwa kweli hizo taarifa tulizipokea kwa masikitiko, kwa sababu sisi yule mwanamke hatuna ugomvi naye na hatujajua kama walikuwa wana ugomvi au la, ila ndo tulipokea hizo taarifa za msiba na tukashirikiana kule. Tulikwenda eneo lile la tukio tukakuta kweli ndugu yetu amefanya hilo tukio.
Endelea, endelea.
Siwezi.
Endelea. Baada ya kukuta tukio nini kilichofuata?
Kilichofuata pale, baada ya mwili kuondolewa, tulishiriki pale tukajitahidi kusafisha ile nyumba. Baada ya muda, na sisi ndugu tukakusanyika nyumbani hapa kwa shangazi yake kuangalia kile ambacho amekifanya ndugu yetu. Kwa hiyo tulikaa hapa tukajadili jadili. Baada ya muda tukarudi kule ambako wenzetu nao walikuwa wamekaa wameweka msiba wa yule mwanamke. Tulipofika kule, wakati tumekaa katika kuongea, tukapigiwa simu kwamba ndugu yetu naye amejirusha kwenye treni na amefariki. Tukatoka pale tukaenda kule eneo la tukio, tukakuta kweli ni yeye amejirusha, na kweli treni imemuumiza sana sehemu ya kichwani na miguu. Kwa hiyo tumetambua yani kutoka eneo hili kuja mpaka hapa sehemu za magoti ndipo tukamtambua, lakini huku kote huku hakufai, miguu yote haifai.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.